Hiyo neema hana, sio wito wake. Atapambana na wezi wa simenti, atakufa kabla ya muda wake. Atapambana na wezi wa nondo. Sababu hata ukijenga nyumba ya Bwana, wezi waga wanaiba, wezi wapo tu. Usidhani wataogopa. Hata hapa kuna watu walikuwa wanajaribu kuiba nondo, si ndio? Na wengine wa kanisani. Anapiga kolabo na watu wa mtaani. Wa kanisani. Yaani wakati nyewe mnazipanga, anasema hii hapa, anazipangia sehemu fulani karibia na ukuta, ili usiku aje na jeshi kama Yuda Iskariote. Ana jeshi la yeye aje kusaliti, anakuja kuiba nondo. Kwa Mungu akamwambia Nathan, kamwambie Daudi sio yeye. Sio yeye. Hii issue haimuhusu, sio yeye. Ni jambo jema, alifanya vema kuwaza, ila sio yeye, sio yeye. Sasa wewe huhitaji nabii akwambie sio wewe. Una roho wa Mungu yako atakwambia sio wewe, iki sio, iki sio, iki sio, iki sio. Ili ubaki na yale machache ulioitiwa, hayo ndiyo yana thawabu yako, hayo machache. Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana kwenye kizazi chake akalala. Alipomaliza, maana ishu ya ujenzi wa nyumba ya Bwana haumo. Daudi alimaliza kazi. Kama angeachwa bila mwongozo, angeanza mambo ambayo hayamuhusu na angepata stress. Stress kubwa za maisha ni mambo ambayo hayakuhusu, maana huna neema. Huna neema nayo, hayakuhusu. Kama hujaitwa kwa mchungaji, achana hizo mambo, kwa sababu kuna stress za uchungaji. Sisi hata nikiwa na stress, kesho nahubiri tena. Yaani kuna wakati mambo yanakusonga, ila tu yani unasukuma yani kanisani, hata kama hakuna issue nakuja. Sasa ndio wito wangu. Nina neema, nina neema ya kuhubiri. Nimekasirika, nimefurahishwa, nina hela, sina hela, nimekuwa disappointed. Hata kama nina msongo wa mawazo, mahubiri nikifika tu hapa, nikisoma andiko hili tu natiririka. Nini hicho? Kuna neema. Kuna neema. Kuna neema. Ila kuna mambo pia sijaitiwa. Mimi pia kuna mengi tu sijaitiwa. Sijaitiwa mengi tu, ila Roho aliye ndani yangu ananisukuma kwenye yale ambayo nimeitiwa. Ananisaidia kuyajua yale ambayo nimeitiwa, ili niyafanye mambo yaliyo ndani ya moyo wa Mungu na ndani ya nia ya Mungu. Nimalize kazi, niondoke, niwapishe wengine. Kazi ya Mungu haifanywi na mtu mmoja. Ni kipande tu. Ni kama zile mbio za vijiti. Ukimaliza unaondoka. Ndio maana hakuna mtu yeyote duniani ambaye akiondoka kazi ya Mungu inakoma. Hayupo, hayupo. Hata Yesu alipoondoka iliendelea. Hata Musa alipoondoka iliendelea. Hata Elia alipoondoka iliendelea. Kazi ya Mungu ni endelevu. Unafanya kipande chako, muda wako unaisha, unaondoka, unarudi kwenu, na mwingine pia anafanya, anaendeleza. Usidhani kwamba mimi nikiondoka pale watapata shida. Umedanganyika sana. Hakuna shida. Mungu hana shida. Mungu ana watu. Wakiisha hata mawe anayainua. Wakiisha watu. Yeah. Mungu ana watu wengi sana. Kati ya vitu visikutie kiburi ni kazi ya Mungu. Kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji mtu yeyote ambaye Mungu anamvuvia, yeyote. Hata mwizi, hata jambazi, jambazi korofi Sauli lilivuviwa likaanza kuhubiri. Jambazi, liuaji. Yes. Kwa kuna mambo yako ndani ya moyo wa Mungu. Kuna mambo yako ndani ya nia ya Mungu. Hayo ndio ambayo yanakuhusu. Kuna vipande fulani, kuna kazi fulani, kuna kitu ambacho Mungu anataka ukifanye hicho, na sio vingi, sio vingi. Sio vingi. Sio vingi. Ukiona ni vingi sana, tulia kidogo. Kaa kwanza kidogo, tulia. Kwanza vizuri. Ukuta mtu yuko busy, hana muda na familia, hana muda na kanisa, hana muda na kazi ya Mungu, hana muda, yuko busy na vitu vingi. Baadaye anafariki ghafla akiwa njiani kwenda kununua mzigo. Sasa nikasema Roho Mtakatifu sasa kazi yake Ni kutusaidia kuwasiliana na Mungu ili tuyajue mambo ambayo tumeitiwa. Amen. Sasa nisome maandiko yangu ya leo. Hiyo ilikuwa utangulizi. Tuanze kwanza tuone kwa Yesu. Yesu kuna mambo alikuwa anayasema ambayo yanaonyesha yana ithibitisha ile kauli yake kwamba nilishuka niafanye mapenzi yake aliyenipeleka. Kuna mambo Yesu anaongea yanaonyesha kabisa kile ambacho Yesu alikisema. Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Tujifunze kwa Yesu, tuone Yesu alifanyaje mpaka akafanya tu yale ambayo alikuwa ameshuka kuyafanya. Yesu alifanyaje ili wewe pia ukifanya hivyo pia utaishi kama Yesu alivyoishi. Utafanya mambo na yakiisha unaondoka bila stress. Kazi ikiisha usiwaze eti oh, familia yangu itakuwaje. Hawakuhitaji, wanao hawakuhitaji ili waishi. Umeshtuka eh? Ila huo ndio ukweli. Wanao hawakuhitaji ili waishi. Yaani nani anafahamu mtu ambaye alifiwa na baba yake umri mdogo ila yeye hakufa? Unaona? Wanaishi hawaishi. Tena kuna watu wengine baba akifa ndio wanakaa vizuri sasa. Wanakaa. Yaani baba alipokuwepo maisha ilikuwa, ila baba akifa tu unashangaa tu. Yaani unashangaa kabisa. Kwa ukimaliza kinachojalisha ni kazi. Kazi ikiisha, una mtoto, una mke mjamzito, unaondoka na atazaa na huyo mtoto atalelewa. Unamwona Yesu, Yohana 5:19. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humuonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamuonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Kwa Yesu anaonyesha mambo yote ambayo alikuwa anayafanya, alikuwa anaona kwanza. Haya maneno Yesu anayasema akiwa hekaluni baada ya kuanza mjadala kama kwa nini kaponya mtu siku ya Sabato. Ilianzia hapo. Inaanza mstari wa kwanza. Yesu anaenda sehemu kuna jamii kubwa ya wagonjwa. Amen. Kuna jamii. Wewe ukiwa Yesu mwenye uwezo wa kuponya, ukaenda sehemu kuna jamii kubwa ya wagonjwa, unafanyaje? Kama wewe ni Yesu, unafanyaje? Unaponya wote. Ila na kabla ya kuponya kwanza unaomba watu wenye kamera waziwashe. Si ndio eh? Kwa sasa kamera ziwe on. Nidhihirishe mimi ni mwana wa Mungu. Unaanza inuka. Kama ni mimi Yesu ningeanza mkono wa kushoto. Ningesema wenye ukoma foleni yenu ni hapa. Sio tembea kifafa, ningewapanga kwanza, ningewapanga. Sababu si wako wengi, afu naanza na huu. Receive. Wamepona. Ila Yesu wa Nazareti ameenda sehemu kuna jamii kubwa ya wagonjwa, eti anamponya mgonjwa mmoja tu, anaondoka. Ha! Ha! Yesu. Kwa nini? Mwana hatendi kwa sababu ameona wagonjwa. Mwana anatenda kwa sababu ameona Baba anachofanya. Ina maana kuna wakati tunashughulika na mambo ambayo kwa kweli hatupaswi kabisa. Kuna wakati unajitia stress, unataka usaidie kila mtu. Eti kuna watu wana dhiki, sio wa kusaidiwa. Sio, mwache tu. Mwache kabisa. Tena mwache kabisa, usiingilie programu ambazo hazikuhusu. Kwa nini una stress? Huna hela. Sababu hela yako ulisaidia watu eti ili wainuke kiuchumi. Ulitumwa na nani? Uliona kwa nani? Eti pastor, nisikie mzigo. Ulisikia mzigo. Huo mzigo nani ambaye aliuweka?
Na hata hapa kanisa sio kila mtu msaidie. Sikiliza sauti ya ndani. Mimi kuna watu wasiwasaidie hata kama nina hela. Moyo wangu unasema achana naye. Hata kama nina hela, unaweza ukalia kama unapenda, ila sikupi hela. Yes. Kuna kwenye maisha kuna vitu viwili. Kuna mapigo, kuna mapito. Kuna watu Mungu anawapiga. Alitukana mtu wa Mungu kule nje kule, amekimbilia hapa, bado anapigwa. Anasema Paulo, kuna watu nimempatia shetani ili awapige, wakina Himenayo na Alexander, ili wajifunze wasimtukane Mungu. Yaani kuna watu anasema Paulo, hawa jamaa hawa anawekea lebo, hawa bana nampa shetani ili awapige. Kwa nini wapigwe? Ili tu wajifunze kuto kumtukana Mungu. Kuna watu hawajifunzi kwa semina, anajifunza kwa mapigo. Unapoenda kumsaidia Alexander na Himenayo, umeingilia mambo na wewe pia unapigwa. Yes, kuna mtu anapitia magumu, ni mapigo. Acha apigwe ili ajifunze. Kuna vitu anajifunza, ni programu ya mafunzo. Acha apigwe, acha apigwe. Saidia mtu kama moyo wako unakusukuma. Kama ukusukuma, acha na usijisikie hukumu. Hata Yesu akusaidia wote. Nimekuambia hapa, ameenda sehemu ina wagonjwa kibao, anasaidia huyu tu. Ndicho alichoona baba yake, amemwona baba anaponya mmoja, mimi pia naponya mmoja, naondoka bila aibu, bila stress, naondoka, nimemsaidia tu mmoja. Ndicho nimeona. Mwana hawezi kutenda jambo lolote isipokuwa lile tu ambalo ameona kwa baba yake, na baba anampenda mwana, atamuonyesha. Mungu akuonyeshe, Mungu akuonyeshe biashara ya kufanya, kazi ya kufanya, huduma. Mungu akuonyeshe baba anampenda mwana, kwa hiyo anamuonyesha. Iko hivyo. Haleluya. Kuna mtu sio kumsaidia. Nasema kuna mtu usimsaidie. Yeye pia apite kama wengine ambao wanapita. Mungu amtokee yeye pia awe na shuhuda zake. Aseme mwaka 2022 nilikuwa na wakati mgumu sana, nikahamia kanisani mwezi wa 12 asubuhi na mapema kwenye mkesha wangu nikiwa nimelala, Bwana akanitokea. Yeye pia awe na historia na Mungu. Ni watu wanaokuja kanisani kusaidiwa na waga wakai. Akai. Msaidie neno. Nini? Mpe neno. Ulituma neno lake, nalo waokoa na kuwatoa. Mpe neno. Mpige msingi wa kiroho. Ikifika mchana unamwaga na kuja mara moja. Unaenda kwa mara moja, unapiga wale alafu unarudi. Mwache kabisa yeye pia aanze kuishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani, sio kwa kuangalia. Yeye pia aishi kwa imani, aache kutumainia watu, aanze kuinua macho yake akiona mlima, msaada wake u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yes. Aish. Kuna mtu anataka kwa makanisa. Sema pastor, kama nilivyo mimi nahama hapa, nilikuja hapa, mmesema sasa nini maana ya kuambatana? Mmesema kuambatana, shida yangu shida yenu. Ndiyo, shida yako shida yetu, tunakutia faraja kwa neno la Bwana. Songa mbele, jipe moyo, utashinda. Bwana yu nawe, e shujaa. Hicho ndicho ambacho unakihitaji. Haleluya. Ila moyo kukusukuma, Mungu husaidia watu kupitia watu. Sikiliza moyo. Moyo ukikataa, ujue huyu ama sio wewe kumsaidia, au sio muda wa Bwana, au sio tu kusaidiwa. Haleluya. Kwa Yesu hapa anaonyesha kwamba mambo Yesu anafanya ameona kwanza. Alikuwa anaonaje? Nitakuonyesha. Alikuwa anaonaje? Alikuwa anaonaje mpaka yani awe na uhakika ni huyu tu? Alikuwa anaonaje? Alikuwa na Roho wa Mungu aliyekuwa anamuonyesha. Kuna namna unaanza kuyaona mambo na unayafanya yale tu ambayo umeyaona, kwa sababu unaye anayekusaidia.
Andiko lingine tena, Yohana sura ya kitabu cha Yohana tena sura ya 8. Yohana sura ya 8. Haya ni maneno ambayo Yesu anayasema kuthibitisha kauli yake kwamba mambo ambayo yeye alifanya alikuwa anayaona. Yohana 8:38 na 44. Yohana 8:38 na Yohana 8:44. Niliyoyaona kwa Baba yangu ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliosikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. 44 hiyo. Na tamaa za baba yenu ndizo mzitendazo. Yesu anasema hivi, mambo ambayo yeye anayasema pia ameyaona. Yohana 12:49. Yohana 12:49. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Tunapata vitu viwili hapa, kwamba unapomuona Yesu anafanya mambo, uwe na uhakika ameona mahali. Amen. Unaposikia Yesu anaongea maneno, uwe na uhakika ameyasikia mahali. Sasa Yesu alikuwa anasikiaje? Hapa sasa ndio ambapo nataka nielezee. Kusikia na kuona, kuna mambo wewe ndio unafanya kwanza. Kuna mambo wewe ndio unayaanzisha, ndio Mungu anakufanya usikie, anakufanya uone. Amen. Inakutegemea wewe. Inakutegemea wewe. Ingawa una msaidizi ndani ambaye ana kazi ya kufanya usikie na uone, ila inakutegemea wewe. Kivipi? Yeremia 33. Ile andiko ni andiko ambalo linafahamika sana. Yeremia 33 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yeremia 33 1 hadi 3. Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe. Kama kuna jambo Bwana analitenda, kuna jambo Bwana analiumba ili alithibitishe. Kuna mambo Mungu ameshayatengeneza, ameshayaumba ili ayathibitishe. Nini maana ya kuthibitisha? Kuyafanya yaonekane yakiwa imara. Kuna biashara Mungu anaiumba kwenye ulimwengu wa roho na anataka itokee na aithibitishe. Kuna ndoa, kuna kazi Mungu anatengeneza, alafu anataka itokee kwenye ulimwengu wa mwili na aithibitishe, aifanye iwe imara, lakini ni Mungu aliyeitengeneza. Amen. Sasa akishatengeneza ili ulione, ili ukione kile ambacho Bwana amekitengeneza na amekithibitisha, anasema mstari wa 3, niite. Ni Bwana asema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ina maana kuna mambo ambayo hutayajua kabisa mpaka Mungu amekuonyesha. Ina maana kuonyeshwa kuna uhusiano na kuita. Anasema niite nami nitaitika. Nikiitika tu jambo la kwanza na kuonyesha. Ina maana kuonyeshwa kumeungamanishwa na kuita. Nani anayeita? Nani anayeita? Nani ambaye anaonyesha? Tunawapata wawili, kuna anayeita na kuna anayeonyesha. Kipi kinaanza? Unaita kwanza. Ina maana usipoita huonyeshwi. Kuna mambo hutayaona mpaka Mungu akuonyeshe, na Mungu pia hata kuonyesha mpaka umuite.
Hapa ndipo swala la msaidizi Roho Mtakatifu linakuja, kwa sababu Mungu anapoanza kutengeneza mambo kwenye ulimwengu wa roho, Mungu mambo anayatengeneza kwenye moyo wake, kwenye mawazo yake. Roho Mtakatifu anayaona, anakwambia omba hili hapa. Kwa Roho Mtakatifu anakuongoza kuyaomba mambo ambayo Mungu ametengeneza kwa ajili yako, kwa sababu anajua hili anatengenezewa huyu, hili ni la huyu, hili ni la. Sema, ninayajua mawazo ambayo nawawazia si ya mabaya. Mungu ana mawazo anawawazia watu wake, si mabaya. Akianza kuwaza mambo ambayo anataka yatokee kwenye maisha yako, aumbe nini, Roho Mtakatifu akichungulia anaona, anakwambia omba hivi. Kwa sababu ni lazima uite, bila kuita uonyeshwe. Amen. Mungu anamchukua Musa, anampeleka mlimani, anasema hivi, anamfanya aone. Anaona hekalu, hema ya kukutania na vyombo vyake, alafu anamwambia hivi, nenda duniani kafanye kama ulivyoonyeshwa. Ina maana mambo kabla hayajatokea kwenye ulimwengu wa mwili huanzia kwenye ulimwengu wa roho. Yanakuwepo. Mungu anayaumba ili ayathibitishe. Biashara, ndoa, mahusiano, kazi, yote huanzia kwenye ulimwengu wa roho. Huwa yanaonekana. Ina maana Mungu akitaka uyafanye bila kukosea, anakufanya unayaona. Ila unayaonaje? Ukianza kumuita. Ndio maana unaona Yesu ana ujasiri, anasema Baba huwa ananionyesha. Kwa nini? Yesu ilikuwa ni desturi, kila siku alfajiri kabla kujakucha anaenda kuomba. Ni huko ndiko ambako alikuwa anaona, ni huko ndiko ambako alikuwa anasikia. Akiwa anaomba, Roho aliye ndani yake anamfanya aone, anamfanya asikie, na akitoka anasema tuvuke twende ng'ambo. Ameona mtu ng'ambo, na ng'ambo kwenyewe anamwendea mtu huyu tu mmoja. Imekuwaje? Ameona. Kuna mambo hutayaona mpaka Mungu akuonyeshe, na Mungu hata kuonyesha mpaka umemuita. Yes. Ndio maana mtu asiyemuita Bwana, kuna mambo hatayaona, kuna mambo hatayajua. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haya ndio mambo ambayo anasema Paulo, macho hajawahi kuyaona wala sikio kuyasikia. Kuna mambo ile ni yako, ni yako. Utayaonaje? Ni mpaka uyaombee, si ndio? Utayaombeaje na hujayaona? Ndio maana ya Roho Mtakatifu. Ndio maana kati ya maombi ya muhimu na ya lazima ni maombi ya kunena kwa lugha. Unaponena, Roho Mtakatifu anayaona mambo, anakupasha habari. Unaponena, Roho Mtakatifu anasikia mambo, anakusemesha. Unaponena kwa lugha, roho yako ndio inayoomba, roho yako ndio inayoongea, sio akili, sio macho haya. Roho yako kuna mambo fulani inaanza kuyaombea, kama Roho Mtakatifu anavyokujalia kutamka, anakupatia maneno, sema hivi, sema hivi, wewe Mungu amekuumbia hiki, wewe ongea hivi, ongea hivi. Kila unaponena kwa lugha unaomba mambo ambayo yapo na Roho wa Mungu anakuonyesha na unaanza kuyaona. Nini maana ya kuona? Unapata mtazamo, unakuwa na mtazamo, unaanza kuona mambo. Mimi naona hii ndio ambayo inafaa, mimi naona. Umeonaje? Ni kwa sababu uliponena kwa lugha Roho Mtakatifu amekufanya uyaone. Unaanza kuona, unasema mimi nadhani, mimi naona nielekee hivi, mimi unapata msukumo. Ndio maana ya kuona. Haleluya. Samueli anamwambia Sauli, ukitoka hapa, akamwambia ishara, ukienda karibu na kaburi la Raheli utaona hiki, utaona hiki. Anasema baadaye utafika Gibea ya Mungu, hapo ilipo ngome ya Wafilisti, na hapo utakutana na kundi la manabii. Ukiwa pale, Roho wa Mungu atakushukia kwa nguvu, nawe utaanza kutabiri. Ukitabiri tu, fanya uonavyo vema mwenyewe, maana Bwana yuko na wewe. Nini maana yake? Anasema hivi, ukifika hapo Utatabiri. Roho wa Mungu atakujilia kwa nguvu, alafu utaanza kutabiri. Nini maana ya kutabiri? Ni kuongea maneno kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Anasema ukitabiri tu basi fanya uonavyo vema mwenyewe, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Nini maana yake? Baada ya kunena kwa muda mrefu, chochote ambacho unaona vema ndicho Mungu amekuonyesha, ndicho Mungu amekuonyesha, kifanye hicho, utafanikiwa. Ila uwe umenena kwa lugha muda wa kutosha. Ukishanena, baada ya pale ukiona vema kuanza biashara, anza. Ndio Mungu amekuonyesha. Sio lazima wote ndoto. Umeonyeshwa. Kuonyeshwa ni ule mtazamo, ni ule msukumo wa ndani. Unaanza, mimi naona nikasome masters, mimi naona mwaka huu nioe, mimi naona. Ndio Mungu amekuonyesha. Ila ni kipi kimeleta kuonyeshwa? Umemuita. Umemuita. Ndio maana watu ambao wanapenda kuombewa tu, awekee mikono akiwa ametulia, haoni vitu. Yeye yuko kimya tu, anapenda mikono ya watu, anapenda mkono, na ukichelewa tu, ukichelewa mwenyewe anaushika. Anapenda sana. Wanapenda, mpenda. Yaani mtu tegemezi ukiwa mchanga, sawa, mtu wa zamani. Huyu ni wa zamani, huyu ni shepherd tangu kawe. Tangu kawe. Eti shepherd pia ana mapepo. Shepherd. Shepherd kweli. Shepherd ana mapepo. Na ukipiga kinaita natoka. Shepherd. Ni ile kujidekeza, kujiachia tu. Ye aombi, ajai kuomba, ye agaombi, mkesha aji. Aombi. Aombi. Unakuta kuna kundi la watu, huyu ni potential anawafundisha, ila ndani mle kuna shepherd. Si kama naeleweka? Yaani kuna kasaiko, kuna kamduala ka kikundi kama maombi. Huyu hapa ni shepherd, pia yuko kwenye mduara, naye amekaa. Na hapa kuna potential anakoroma, sema sema Baba Mungu. Yeye pia anasema Baba Mungu, sema naja kwako kwa sauti, kwa sauti. Unajua yaani kopro anatoa amri ya kijeshi na kanali pia anaitikia. Huyu kanali ni mgonjwa, sio wa mapafu, sio wa figo, mgonjwa wa akili. Lakini inakuwaje? Ni ile kama mtu anakaa kanisani muda mrefu ila hafanyi mambo ambayo yanampasa kufanya. Hafanyi. Amekaa kanisani muda mrefu, kila beji zikihama yeye pia anahamishwa, ila hajui chochote. Yaani kuna mtu ni shepherd hajui chochote, hajui chochote. Ukimpa aombe, kufunga mkesha ni aibu, ni aibu. Msipo mnyang'anya mic, hajui sehemu gani amalizie. Yaani, ile namna ya kumaliza hajui. Yaani kama hivi wako wanamaliza, yaani hajui. Na hata anachoongea. Kuna wakati fulani nilikuwa hapa ofisini, nikasikia mtu anaomba, imeandikwa, hiyo imeandikwa. Anaongea ni ile misemo ya wahenga. Yes. Imeandikwa, asiyefunzwa na mamaye. Yes. Funzwa na ulimwengu. Basi Bwana, ulimwengu mfunze huyu, hajafunzwa na mamaye. Shepherd anasema imeandikwa, asiyefunzwa. Ina maana huyu kesho atasema imeandikwa, ndondondo si chururu. Ujungu kuu halikosi ukoko, imeandikwa. Yaani mtu Amekaa kanisani muda mrefu. Anasema Paulo, iwapasapo kuwa walimu, maana muda mrefu umepita, ila bado mnahitaji kufundishwa mambo ya elimu ya msingi wa kiroho. Yaani mtu anakaa kanisani, anapanda ngazi, ngazi anapanda tu, ila yale mambo ya kumfanya akuwe waga hafanyi. Sababu kama ambavyo mazoezi ya mwilini yanafanya mwili unakuwa imara, pia kuna mazoezi ya rohoni. Ile kuja mkesha ukaomba na wenzako ndio namna ya kujua kuomba, ndio namna. Mtu haji mkesha, haji mkesha tangu mikesha ianze, hajawahi kuja hata mara moja. Sasa kuomba utajuaje? Kila mtu hapa kabla ya kuja hapa alikuwa na omba yake, si ndio? Kila mtu, hata mimi nilipokuja hapa nilikuwa ili niombe lazima nianze hivi, mtakatifu, mtakatifu, zinakuwa tatu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Uketie mahali pa juu palipoinuka. Lakini nilipoanza kuja mkesha hapa zamani sana, zamani nikiwa na miaka 20 na kitu, nikiwa bado na nywele nyingi, kijana kabisa, kijana, tulikuwa tunakesha, nilikuwa media Jumamosi. Kuna kuja mkesha, baada ya mkesha ni ibada. Sababu ni media, media ni idara ya vijana. Media ya mkesha ukiisha mnapanga viti. Baada ya hapo ibada na usinzi. Usinzi. Nilipoanza kuja mkesha, tukianza kuwa mimi naanza mtakatifu, nikianza wenzangu jina Yesu vunja haribu kanya, aha, hapa mtakatifu haipo. Baada ya muda nikaanza kuomba kama wao. Nikaanza kuomba kama wao. Ila ni kwa sababu nilikuwa nakuja kwenye mkesha. Nikaanza kuomba kama wao. Baada ya muda nikajua kuomba ni kwa sababu nimekaa na watu wanaomba na wasikiliza, mimi pia naigilizia. Ndio namna kujifunza, unajifunza kwa kuigilizia, kwa kufuatisha mkielelezo. Ila mtu kanisani ni mazoea tu, mazoea kanisani. Sasa anakuja kwa mazoea tu. Muda wa maombi, yaani kuna mtu muda wa maombi ala amekaa tu. Vunja vunja haribu, anawacheki. Maana leo wamevuta, leo wamevuta, hawamalizi tu. Na ni shepherd. Kwa ataenda hivi, kuna siku atakuwa RP au AP au MP, ambaye akipewa aombee watu atafanya vituko. Hapendi kuja kwenye matukio ya mfanya ajue vitu, ila ana beji ambayo inasema anajua vitu. Kwa sababu beji yenyewe beji inaongea. Kama ukiwa MP kuna mambo unategemea MP awe anayajua. Si ndio? Ya wewe una beji MP. MP lazima ajue kutoa pepo, si ndio? Si ndio? Na mtoe, si ndio? Sasa unakuta MP mwenyewe ana pepo. Yeah. Yaani amechoka. Yuko hoi na mzigo wake wa begi. Anaingia saa 4, saa 6 kamili na mzigo wake wa begi, anatembea. Amechoka. Akikaa tu anasinzia, akikaa tu anakoroma. Kuna mambo unafanya unapoita ndio unaonyeshwa. Mungu haonyeshi watu mpaka umemuita, na nitakuonyesha. Ina maana mtu anayenena kwa lugha, Roho wa Mungu anampatia ya kusema, na Roho wa Mungu pia anatoa kwa Mungu, anampasha habari. Anampasha habari. Kwa huyu mtu anafanya mawasiliano na Mungu, anaongea na Mungu, Mungu pia anaongea na yeye kupitia kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana ile Warumi 8:26, hatujui kuomba ipasavyo, ila Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kuna wakati unaanza kuomba ni kama vile unalia, lia, lia.
Lia mpaka kilio kiishe. Wewe lia, kuna jambo linaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Unaona, unasikia, lia. Kuna wakati unaweza kwamba ni kama vile unasikia upiga kelele. Piga. Piga. Uzuri hapa hakuna sheria. Piga. No problem. Na anayekushangaa pia, anayekushangaa mwende. Lilia kwake yani. Mtu anakushangaa mwende, mwende, unakuja. Ndio namna ya kuwaweza. Sababu anashangaa nini? Sababu kila mtu ana shughuli. Mind your own business. Shughulikia issue zako, za wengine hazikuhusu. Ukiona anakushangaa, huyu analiaje? Anza kulia ukielekea. Haleluya. Kuna ile misukumo ya ndani, ni roho ya Mungu, ni roho. Ukijisikia upige kelele, piga. Ukijisikia upige kelele, piga. Piga kelele. Piga kelele. Roho Mtakatifu tuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kuna wakati maneno hayatoki, sio maneno, ni kilio, ni kuugua kusikoweza kutamkwa. Ugua, ugua. Kuna jambo linaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mambo unayapanga, kuna issue unazitengeneza, kuna issue unazipanga, kuna mipango unaiweka sawa. Baada ya hapo tenda unavyoona vema mwenyewe, maana Bwana yu pamoja na wewe. Yes, Roho Mtakatifu hutusaidia, maana hatujui kuomba ipasavyo. Roho Mtakatifu hutusaidia. Roho Mtakatifu haombi akiwa pembeni, anaomba ukianza kuomba. Haombi ukiwa umenyamaza, ananena ukianza kunena. Hata kuja apanue mdomo, hapana. Hiyo kazi unaanza wewe. Ukianza kunena, ukianza, yeye pia anaingilia kati, anakuambia ongea hiki, ongea hiki. Oh. Kuna wakati anakusukuma kufanya kitu. Yes. Sisi ni kanisa la kiroho. Hili ni kanisa la kiroho. Ni vizuri ukumbuke, hili ni kanisa la kiroho. Ni kanisa la kiroho. Kelele ni sehemu ya ibada zetu. Kelele, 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 fujo ni sehemu za ibada zetu. Walipokuwa wanaomba mahali pale pakatikiswa, pakatikiswa. Sehemu hii ni sehemu ambayo mitikisiko, kelele, vilio vinaruhusiwa kabisa. Ni sehemu kabisa ya ibada, ni sehemu ya ibada. Yes. Anayekushangaa nimeshakwambia cha kumfanya. Anayekushangaa unakwenda kumshangaza. Unakwenda ya anayekushangaa mshangaze. Mfanyie siku nyingine ajifunze tu kwamba hapo kishangaa unashangazwa. Hii sio dini. Hii sio dini. Hii ni familia ya watu wa Mungu, wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Amen. Kwa point ni kwamba Mungu anakuonyesha unapomuita. Kuna mambo hutayaona. Nini maana ya kuonyesha mtazamo? Na ndugu zangu, namna mtu anavyotazama ni ya maana sana. Mtazamo. Ukiona inafaa, kama haifai utaifanya, afu utaharibikiwa. Nini? Mtazamo. Hata kama inaua, ukiona yafaa kwa chakula utaiendea. Nini? Mtazamo. Mtazamo utegemea anayekusemesha. Mungu anapokusemesha unapata mtazamo wa Mungu, unaona kama Mungu, unasikia kama Mungu, unahukumu kama Mungu. Ndivyo ilivyo, anayekusemesha anaathiri namna yako ya kutazama. Shetani alipoongea na mwanamke, alipomsikiliza Shetani, alipoona tunda, Eva lile tunda kila siku akiliona anaona mauti kila siku. Leo analiona, anasema lafaa kwa chakula, lafaa kwa maarifa, lapendeza. Ni kipi kinafanya akalile? Mtazamo, mtazamo.
Mtazamo. Ndio maana unapoacha kuomba unaathiriwa na mtazamo wa shetani. Sababu shetani anakusemesha kila siku, unasemeshwa. Unapoanza kuomba, ile misemesho ya shetani ndio namna ya kuivunja, ndio namna ya kuharibu. Unabakiza kusemeshwa na Mungu, unaanza kusikia sauti ya Mungu, unaanza kuona yale ambayo Mungu anafanya na unaanza kuyafanya. Mtu yeyote asiyeomba ni mtu wa mwilini. Yes. It is prayer that makes you supernatural. Because prayer is speaking to spirits. Maombi ni kila anayeomba anaongea na roho. Huwezi kuongea na roho ukawa mtu wa mantiki. Nani anawafahamu waganga wa kienyeji? Wana akili ya kawaida. Kwa nini? Anaongea na mizimu. Hana, yeye hasumbuliwi na mitindo duniani hapa. Anavaa nguo zake mwenyewe. Mavazi yake. Mtu wa rohoni huyo. Hasumbuliwi. Ni wewe twiti, pastor, nashangaa nikopeshe, mnisaidie nikope jamani, kuna mtindo mpya wa kusuka umetoka, nataka nisuke nikiwa wa kwanza. Ah, unagundua huyu. Huyu. Mtu wa rohoni misuko inamtisha. Mtu wa rohoni anavaa singa. Yuko sawa tu. Yaani yuko sawa. Mtu wa rohoni anakula nzige na asali wa mwitu, hana shida, na anazila mbele ya wananchi, haoni aibu. Haoni aibu. Mtu wa rohoni huyo. Ni pale unapoanza kuwa mtu wa mwili ndio mambo ya duniani yanaweza kusumbua. Au pastor kanisani, jamani, kila siku nguo moja, nguo moja. Hivi kuna mtu mmoja akaniambia kesho, binti fulani, sema pastor, samani kesho kanisani sitakuwepo. Sema kwa nini? Sema sababu sina nguo. Sema nilikuwa na wiki iliyopita ulikuja, hiyo sio nguo. Sema pastor, hiyo nimeivaa wiki iliyopita. Yes. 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 Kwamba hiyo alivaa. Akasema da. Wakati huu brother tangu wiki imeanza tunamuona yuko hivi. Na amekaa mbele. Tangu wiki imeanza jamaa yuko vile vile, yuko vile vile. Na yuko ana amani tele. Wana amani kama nini? Waipendao sheria ya Bwana hakuna kitu cha kuwakwaza. Na inaonekana hata kesho atakuwa hivi, hata kesho atakuwa hivi. Na jamaa yuko sawa kabisa, yuko sawa, ana amani tele. Mimi ni baada ya kuoa ndo mke anakuambia hiyo umeivaa sana. Naweza kuvaa suruali wiki nzima. Haina shida. Sasa ukishaoana inabidi uwe mtii mambo fulani ili uwe na amani, vinginevyo maisha yanakuwa magumu. Mwambia hapana, hiyo umevaa. Bado sio chafu. Sema hapana, ulivaa jana. Sawa, ila sio chafu. Sababu sio chafu yani. Kwani okay, tunavaa nguo kwa sababu tunaiacha kwa sababu tuliivaa jana au imechafuka. Naona jamaa bado wako nusu mwilini nusu rohoni. Nguo tunaivua ikifanya nini? Ikichafuka. Au kuna mawazo mapya siku hizi. Eti hawezi kuja kanisani maana nguo ya wiki iliyopita haitakiwi ivaliwe wiki hii. Mtazamo, namna yako ya kuyaona mambo inaathiriwa sana waga unaongea na nani. Unaposikiliza sauti za duniani, mitindo ya dunia, watu wa duniani wanakuathiri namna yako ya kuyatazama mambo. Ukiisikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu pia inaathiri namna yako ya kuyatazama mambo. Unaanza kuyawaza yaliyo ya Mungu, unaangalia kama Mungu, unahukumu kama Mungu. Mtazamo, mtazamo. Maana kuna mtu hana mke na hana shida. Mtazamo yuko sawa tu, hana shida na hana mpango wa kuoa hivi karibuni, na wala hata haimsumbui. Yaani ni nyie mnasumbuka ambao hata hamuhusiki. Ila yeye yuko sawa. Yuko sawa kabisa. Mtazamo. Niite nami nitaitika. Nitakuonyesha. Nitakuonyesha mambo. Kuna mambo unaonyeshwa.
Nini maana yake? Mtazamo wako unaathiriwa na unayeongea naye. Ukiongea na roho, roho inaathiri mtazamo wako. Huyaoni mambo kwa mtazamo wa kibinadamu, huyasikilizi mambo kwa mtazamo, unasikiliza kwa mtazamo wa roho, maana roho anakuinfluence. Mtu asiyeomba ni mtu wa mantiki. Very logical. Yes, mantiki. Mantiki, akili. Kwa akili mtu sasa mi kwa akili yangu naona hii, kwa akili mi kwa akili yangu nadhani mpaka hapo tu umeanza kuharibikiwa, sababu akili yako haifai. Ya akili, unaanza kuyaona mambo kwa akili yako kama huna uvuvio wa rohoni. Na akili yako mara zote inakufanya uone haiwezekani. Haiwezekani. Stoboi, siolewi. Sababu kwa akili yako unapiga hesabu, kwenda hapa kanisani vijana ni kama wangapi hivi? Unaambia bana, vijana hapa ambao hawajaoa ni 200. Asante. Mabinti ambao hawajaolewa 700. Nadhani wengine tuhamie Roma. Mtazamo. Kumuita Mungu. Mungu anakuonyesha sio kwa sababu inabidi uone, kwa sababu umemuita. Ndivyo alifanya Yesu. Unamwona Musa, nikusomee maandiko matatu nimalize. Kitabu cha Kutoka. Mtazamo. Ukimuita Mungu anakuonyesha. Kutoka 15 mstari wa 22 hadi 25. Mtazamo, kuyaona mambo. Yaani kuna mambo yako ndani ya maisha yako, ukianza kuonyeshwa unayafanya kwa namna tofauti kabisa, na unapata ufumbuzi kwa njia ambayo ni ya tofauti kabisa. Kuna mambo sio kwamba hayawezekani. Mtazamo. Nasoma Kutoka 15 22 hadi 25. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku tatu jangwani, wasione maji. Wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa hiyo, kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Musa anaongoza watu, hakuna maji. Wanafika mahali kuna maji, walipoyaonja ni machungu, hayanyweki. Watu wakaanza kunung'unika kama ilivyo desturi yao. Watu, sikiliza, mpaka hapa maji ni machungu, hayanyweki, si ndio? Kwa akili ya kikawaida inakwambia tafuta maji mengine, haya yaache, si ndio? Si ndio? Kama haya hayanyweki, haya hayanyweki, hayawezekani, haya ni machungu, haya ondoka, ni machungu, tafuta maji mengine. Lakini sikiliza, hakutakiwa uondoke. Haya maji kuna kitu kifanyiwa, yananyweka. Anasema mpaka hapo Mungu anaye hawana jibu, analo hawana. Mungu jibu analo hawana. Mbona hasemi? Hajaitwa, hajaitwa. Jibu analo, ila ametulia tuli, hajaitwa. Sikiliza uone alifanya nini alipoitwa. Musa akamlilia Bwana, Bwana akamuonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Hey, hey. Pale pale walipo kuna jibu lao, pale pale walipo kuna ufumbuzi wao, ila Mungu ni mpaka awaonyeshe.
Ni mpaka awaonyeshe. Walipoanza kulaumu, Mungu haonyeshi. Ni mpaka Musa alipomlilia Bwana, Musa alipoomba, Mungu akamwambia haya maji yananyweka, mti hapa, ule mti uko pale pale. Anachukua mti anamwagia ndani, maji machungu yananyweka. Kuna mambo ni machungu, ndoa ni chungu, ila sikiliza, inanyweka. Usikimbie ndoa, usikimbie, inanyweka hiyo. Kuna kitu Bwana atakuonyesha. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuna mambo uyajui, hata kama ni mtu wa Mungu, hata kama umeitwa. Musa ameitwa, kuna mambo hayajui, ila majibu yake ni mpaka aite aonyeshe. Kuna mambo ya biashara, kuna mambo ya kazi, kuna mambo ya ndoa, ni kana kwamba hayawezekani, yanawezekana. Muite Bwana, ataitika, atakuonyesha mambo. Kuna mtu anakimbia ndoa, kuna mtu anakimbia uchumba, kuna mtu anakimbia kazi, kuna mtu anakimbia biashara. Anasema pastor, ni ngumu. Sikiliza, sikiliza, sio ngumu kihivyo, ila kuna mambo tu hujaonyeshwa. Ni mpaka alipoita. Nataka ujue Mungu akiongea neno ni sheria. Kama amesema niite ndipo nitaitika na kukuonyesha, ina maana hakuna njia nyingine atafanya uone kama hujamuita. Yes. Mfano wa pili, Mwanzo 21. Hii ni habari ya Hajiri na Ishmaeli. Mwanzo 21, 14 hadi 19. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha kwenye kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Huyu ni mama na mwanaye wanasafiri kutoka kwa mzee Ibrahimu. Ni Hajiri na Ishmaeli. Kuna maji wamepewa kwenye kiriba, wanasafiri mpaka jangwani, maji yanaisha. Na huyu mama na mwanaye wana kiu, hakuna maji siku ya kwanza, siku ya pili. Huyu mwanamke akamlaza mwanaye kwenye kijiti ili asimuone akiwa anakufa. Ina maana tayari yeye anaona kifo. Ni hali ambayo haiwezekani tena. Anaona tu ni kifo. Hapa ni jangwani, hakuna maji. Siku ya tatu mwanangu atakufa, nisimuone akiwa anakufa. Ni heri nimweke mbali, afu nikute ameshakufa. Sitaki nimuone anavyohangaika akiwa anakufa. Akaenda mahali akalia. Mstari unaofuata, Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Bwana akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Kuna sauti Mungu aliisikia ya kijana, sauti ya kijana mwana wa Ibrahimu ambaye Mungu alisema nitakufanya kuwa taifa, huruhusiwi kufa. Kuna sauti aliisikia. Hakuonyeshwa kwa kuwa ana kiu. No. No. Alionyeshwa kwa kuwa sauti ya kijana imesikika. Leo Bwana aisikie sauti yako ili akuonyeshe mambo. Leo Bwana aisikie sauti. Ongea asikie sauti. Nimesikia sauti ya kijana. Ehe. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, Kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Unaona, kisima kipo, ila tu haoni. Kuna mambo yapo. Nasema hivi, biashara ipo, ndoa ipo, kazi ipo, ila tu hujaonyeshwa. Ndio maana nilimwambia kijana siku ile kwamba eti anasema haoni mabinti. Nikamwambia kijana, wewe una ugonjwa mbaya sana. Hili kanisa 70% ni mabinti. Wamejaa tele. Yaani kila kuja kanisani hesabu 1 2, kila binti ukimuona hajaolewa labda awe na pete. Hili kanisa lina mabinti wengi sana pale, wote mstari mzima ule, wote wale hawajaolewa wale. Wengine hawa hapa, wote hawa mstari, yaani 1 2 3, wote hawajaolewa. Wengi tu. Eti haoni, anaomba tumwandikie barua akawe nje ya kanisa. Unatamani umning'inize, umtingishe hivi. Kuna vitu vipo, kampuni ipo, kazi ipo, tenda ipo, mchumba yupo, afya ipo, ila tu hujaita. Ukiita Mungu akasikia sauti ya kijana. Kuna sauti Mungu akiisikia anakuonyesha mambo. Sauti ina maana kama asingesikia sauti, huyu mtu angekufa na kisima kipo. Yes. Kama Musa asingemulia Bwana, wangedhani hakuna maji, kwamba hayanyweki, kumbe yananyweka. Mungu anasubiri aitwe ili akuonyeshe. Naomba usimame, tumuite Bwana. Nataka tuombe, sababu Mungu ametupatia roho wake, na kama umejaa roho, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Baada ya hapo, kile ambacho unaona vema, ukinena kwa lugha muda wa kutosha, huwezi kuona vema jambo ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana namna mojawapo ya kuyapima mambo, nena muda wa kutosha. Yaani umechumbiwa na kaka, si ni mjibu ndio au sio, nenda. Jua tu jambo hili. Ili nani angependa hilo jambo moja kulijua? Oh, mabinti wangependa. Jua jina lake basi. Kwa unanena ramoshika pama Steve imalama ndolo moshika baada. Steve ramashi mama ndo. Utashangaa baada ya masaa mawili ya kunena, moyo utajua, unajua huyu mimi tu labda niwe maid kwenye harusi yake. Yes, kunena kwa lugha, yani Mungu yupo, Mungu yupo na anataka akusikie, na akisikia anaitika. Kama hana mpango wa kuitika asingesema hivi. Nikupatie ushuhuda wa kweli. Mimi nilipata kazi mbili kwa wakati mmoja. Yes, kazi mbili. Zamani kidogo, kama miaka 8 iliyopita. Kazi ya kwanza, nisiongelee mshahara kwa sababu nakufahamu utaona wivu. Nakufahamu. Niongelee kazi ya kwanza, niongelee allowance, yani hela ambayo unapewa ya rent, yani housing allowance. Nisiongelee mshahara. Yani unapewa milioni 2.5 ya kodi ya nyumba kila mwezi. Hiyo unapewa. Siongea mshahara. Tayari mtasema pastor, bado hiyo kazi bado ipo. Napewa mafuta ya gari mwezi mzima. Napewa simu yeyote naitaka na nawekewa hela kwenye simu, naongea ninavyotaka. Yani na mchana napewa lunch na breakfast. Sijaongea mshahara. Na hiyo mkataba nilipigiwa simu nikaambiwa kesho tunaomba utume passport yako. Akasema kesho saa 7 uwe ofisini twende South Africa. Mkataba huo hausainiwi. Huo mkataba huwezi kusainiwa nchini huo mkataba. No, huo mkataba hausainiwi nchini. Huo mkataba no. Sawa. Yaani kusema Mchana nikaenda nikapanda, nikagundua kumbe safari za nje ya nchi zinawezekana. Mshahara naomba nisiongee kwa sababu nakufahamu. Baada ya wiki nikapata kazi nyingine. Ile kazi mshahara wake ni wa kawaida tu. Sasa nika jibu la haraka, hii ya kwanza ndio nini? Nikampigia baba simu. Nikasema, baba, kuna kazi nimepata. Huu ndio mshahara. Mwanangu, wasija au ni Freemason? Mbona hela nyingi hivyo? Sasa ni kweli, sema baba, ni kweli nimeenda South. Nimeongea nao jamaa na mkataba huu hapa. Hela nyingi. Hela nyingi. Kabla sijasaini mkataba nikapata kazi nyingine. Yes, kazi nyingine. Yenyewe mshahara wake sio mbaya sana, ila pia sio kama wale jamaa. Wale nyumba hawakupatii, vitu vingine vingi hawakupatii. Sasa nikawa nawaza ndani yangu, nikasikia sauti omba. Yaani tayari nimesha sign ule, sababu haya ndio mama ambayo Mungu huna haja kumsumbua, si ndio? Yaani haya ni mama ambayo Mungu usimsumbue Mungu, si ndio? Usimsumbue Mungu, ana kazi nyingi, anatakiwa aokoe watu, anataka kuzama ziwa Victoria. Mungu ana mambo mengi sana yani. Kwa usimsumbue Mungu kuuliza mambo ambayo majibu yake yako wazi. Nilivyoongea na baba, sema mwanangu, mbona hela nyingi hivyo? Ndivyo baba. Sawa mwanangu. Nikashika ile mikataba. Hiyo siku nilinena kwa lugha masaa mawili. Siongee Kiswahili sababu Kiswahili ndio tuombaje. Mungu asante sana kwa habari ya kazi. Mungu nakushukuru, si ndio? Utukuzwe Bwana, uhimidiwe, si ndio? Nilipomaliza kunena kwa lugha, moyo nikiwaza ile kazi hela nyingi, moyo unakataa. Nakosa amani. Pale pale nikaandika email. I regret to inform you that. Nikaenda kwenye kazi ya mshahara mdogo. Nini? Nilipomuita Bwana akanionyesha. Kunena kwa lugha kutakutatulia matatizo mengi sana. Kwa sababu unaponena kwa lugha ni Mungu aliye ndani yako anaongea na Mungu aliye mbinguni. Ni Mungu aliye ndani yako. Ni Mungu na Mungu wanaongea kwa lugha yao, wanaelewana, wanaelewana. Wakishaelewana, anayachukua yale ambayo wameelewana, anakupasha habari. Anayachukua yale ambayo ameshaambiwa akuonyeshe au akusikizishe. Na baada ya hapo ndio maandiko yanasema utasikia sauti ikisema njia ni hii, ifate. Hautakiwi uishi kama mtu asiye na Mungu. Asiye na Mungu anaamua kwa macho haya. Akiona kijana yuko hivi au binti yuko hivi au mshahara ni huu, anaamua. Wewe ni zaidi ya hapo. Wewe ni mwana wa Mungu na una Mungu ndani yako, una roho wa Mungu. Unaponena, unapomuita, anaitika. Na akiitika, jambo la kwanza hakupatii gari, hakupatii mume, anakupatia mtazamo. Unaanza kuona kile ambacho yeye anakiona. Kama inaua, unaona inaua. Kama hafai, unaona hafai. Kama anafaa, unaona anafaa. Maana ni Mungu anakuonyesha mambo. Ndio kazi yake Roho wa Mungu. Kunataka jioni ya leo kwa muda tu mfupi, kila mmoja atanena kwa lugha, kila mmoja. Kama umejaa roho, usiongee Kiswahili, nena kwa lugha tu. Nena kwa lugha. Tufanye mazoezi, na baada ya hapo ukaiendeleze nyumbani, ukaiendeleze. Kila ukinena ukumbuke Mungu aliye ndani yako anaongea ndani yako, anakupasha habari, anaongea na Mungu, anayachukua ya Mungu anakuletea, anachukua yako anampa Mungu, anampa Mungu kwa lugha ya Mungu. Anaongea mambo ya kampuni yako, mambo ya ndoa yako, mambo ya familia yako, mambo ya huduma yako, mambo yajayo, anakupasha habari. Mambo yajayo yapi? Mambo ya kazi, ya biashara, ya ndoa, mambo yajayo. Kuna mambo yajayo wewe unayafahamu leo, unayaona leo, unayasikia leo na unahukumu leo. Mambo yajayo ukimuita atakuitikia. Haleluya. Basi tuimbe wimbo huu afu tuombe.
Kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi, natoa sasa. Bwana, yote kwa Yesu, Bwana, yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi, natoa sasa, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako natoa sasa, natoa Bwana, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Yesu, yote kwako e Mwokozi Baba, natoa sasa, natoa sasa Bwana, yote kwako Yesu Baba, yote kwako Yesu, yote kwako Baba, kweli yote kwa Yesu, kweli, kweli, kweli. Natoa sasa, natoa sasa, natoa sasa Bwana, yote kwa Yesu. Bwana, yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu Baba, Baba, Baba,
Yes,
Nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua.
Riamasaka parama shakuraba, Ramaseke parama shabaraba, Ramaseke parama shakuraba, Rimamama parama shalaba, Riamaseke parama shabaraba, Emaseke parama shakurama, Rikapaseke parama shakurama. Niite, niite nami nitaitika, niite, niite nami nitaitika. Shaka, rakapashaka, imaseke parama, imamama sheke parama, rakaposheke parama, eramaseke parama, eriamasanduna makaparama, rakaposhakata, imamama sheke parama. Niite nami nitaitika. Ekaparama shandurama, rekaposeke parama, eramaseke parama, yamaseke parama shandurama, eramaseke parama, emashaka parama shandurama, rekaposhakarama, emasheke, imasaka parama shandurama, rekaposhaka parama, eramashaka parama, yamaseke parama, eramasheke parama shandurama, eramaseke parama, eramamamashaka parama, karaboseke parama, eramaka parama shandurama, eramaseke parama shaparama, eramaka parama shakarama, imasheke parama, parama shandurama, eramake parama shandurama, rekaboseke parama, eramaka parama shaparama, eramaka parama shamamama, emaseke parama shandurama. Niite, niite nami nitaitika. Papa sheke parama shalama, eramaka parama shandurama, eramaka parama shandurama, eramake paseke parama, rekapashaka parama, eramaka parama shandurama, imaseke parama shandurama, eramasheke parama, parama shandurama, emasheke parama shandurama, eramake seke parama, eramashababa, iramasheke parama, erateshaka parama, imaseke parama shandurama, karama sendera parama, eramaka parama shandurama, rikaposeke parama, rekaposeke parama, larama seke parama shandurama, eramaka parama shandurama kaparama, irama sheke parama, eramama sheke parama shandurama kaparama, eriama seke parama shandurama, rikaposeke parama, erama sheke parama, rekaposatarama, parama shandurama kaparama. Mambo yale ambayo jicho halijawahi kuona wala halijawahi kuingia ndani ya moyo wa wanadamu, mambo ambayo Bwana amewafanyia wale wampendao ya Rama Shandurama. Nasi tunanena kwa lugha karama Shandurama, tumefunuliwa kwa Roho Mtakatifu, nasi tunanena kwa lugha Eriama Shandurama, Erama Sheke Parama Shandurama, Rekaposeke Parama Shabarama, Erama Sheke Parama Shandurama, Eriama Kaparama Shandurama, Erama Seke Parama Shandurama Kaparama, Erama Mama Shebelebo Kaparama Shamanama, Imaseke Parama Shababa, Erama Shebe Sababa, Karama Baba Sheke Parama, Irama Mama Mama Shatata, Kepa Shetepa, Irama Kepa Yama Shandurama, Karama Seke Parama Shabaramo, Erama Seke Parama Shandurama, Karama Shama Mama Seke Parama, Erama Seke Parama Shamanama, Keyama Sandurama Kaparama, Erama Shandurama Kaparama, Irama Shaparama, Erama Shandurama Kaparama, Erama Shandurama Kaparama. Niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Niite, niite, niite nami nitaitika. Yakapaseke parama, karabasundurama kaparama, erama kaparama shandurama, rekapaseke parama, erama kaparama shandurama, rikapaseke parama, erama seke parama shandurama, karababa senderama kaparama, erama kaparama shandama kaparama, yarama kaparama shandurama kaparama, erama kaparama shandama kaparama, erama shebe kaparama, karama seke parama, shapapaseke, irama shama mama mama, imaseke, shakaparama, karama shatarama, irama kaparama shata, shatata, karama shama mama shama.
Doromoya Raboshia Mando Yarama
Kemasundura parama, Eromasheke parama, Parama sundura makaparama, Eromasheke parama shandurama, Iromaka parama shama, Ishatata, Rekaposhatarama, Emasheke parama, Iromaka parama shandurama, Iromasheke parama shamarama, Iromake parama shandurama. Mambo yale ambayo jicho halijawahi kuyaona wala sikio halijawahi kusikia wala halijawahi kuingia ndani ya moyo wa mwanadamu, mambo yale ambayo Bwana amehifadhia mpendao, nasi tunanena kwa Roho Mtakatifu, tunanena kwa lugha.
Raboshia
Rasheke parama karaba sunduna makaparama eramasheke parama eramasheke parama karamashanduna make parama eramasheke parama shama mama imaseke parama yaramashebe imashatata yawashebebe ilashababasha karamasheke payama eramake parama shandunama karamashawanamake parama yakaposeke parama rakaposhaba yamakaparama shandunama eramaseke
Yekapaya
Kwako
parama karamasheke parabalama imasheke.
Mwokozi natoa sasa.
Yek Mandoro Mushima
Bwana yote kwa Yesu,
Mando Imara Mando.
kweli yote kwa Yesu, yote kwako Mwokozi natoa sasa, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yeah. Baba, Baba, kweli yote kwako, yote kwako, yote kwako, yote kwako, yote kwako. Natoa sasa, natoa sasa, kweli yote kwa Yesu, yote, yote kwa Yesu Baba, kweli yote kwa Yesu, yeah. Kweli Baba, Bwana, yote kwako, yote, yote Baba, toa sasa, sasa.
Baba, katika jina la Yesu, wewe unapoitwa unaitika, na unapoitika kuna mambo makubwa na magumu unawafanya watu wako wayaone. Maji machungu yasiyonyweka, maji ya Mara, machungu hayanyweki. Ulipoitwa ulionyesha kipi kifanyike ili tena yanyweke, yale machungu yakanyweka. Mahali ambako kuna mtu mwenye kiu na anaona kifo, amekata tamaa, amemlaza mwanaye ili asimuone akiwa anakufa. Uliposikia sauti ya kijana ukamfanya mama aone. Na Bwana, tena jioni ya leo umesikia sauti ya watoto wako wakiita, wamekuita, nawe Bwana umeitika. Macho ya mioyo yao yametiwa nuru, na sasa wanaona. Biashara inaonekana, ndoa inaonekana, mtaji unaonekana, huduma inaonekana, afya inaonekana, matumaini yanaonekana, fedha inaonekana. Bwana, yote yanaonekana wewe unapoitwa ukaitika. Na Bwana umeitwa tena na wanao jioni ya leo, na Bwana umeitika, maana wayaangalia uliyoyasema ili uyatimize.
Asante maana Bwana umeitika, na Bwana mtu huyu umemfanya aone. Huyu ameona biashara, huyu ameona ndoa, huyu ameona kazi, huyu ameona mahusiano. Kila mmoja sawasawa na uhitaji ambao Bwana umeandaa majibu kwa ajili yake. Bwana alipokuita umeitika. Asante kwa sababu ya Roho yako Mtakatifu ambaye Bwana umetupatia ili atusaidie kuongea na wewe, ili atusaidie kuyachukua mambo ndani ya moyo wako na atupashe habari. Na wewe unaichunguza mioyo, unaijua nia ya Roho, maana waombea watakatifu kama upendavyo wewe. Asante maana mtu huyu ameomba kama upendavyo wewe, hivyo amepata kile ambacho Bwana umeandaa kwa ajili yake. Amepata, amepata, amepata. Asante maana Bwana tunakushangilia maana tumepata haja zetu katika mlima Bwana. Imepatikana biashara, imepatikana kazi, imepatikana ndoa, watoto, mtaji, afya imepatikana. Pokea, pokea kazi, pokea biashara, pokea tenda, pokea ndoa, pokea afya, pokea katika jina la Yesu. Macho ya moyo wako yatiwe nuru, uone, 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 uone vema katika jina la Yesu. Asante Baba, maana imekuwa na kuzidi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Naomba ukae. Shika sadaka yako, tumtolee Bwana. Shika sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, naibariki fedha hii ambayo mtu anatoa sadaka. Naomba umbariki mtu huyu pia. Kazi ya mikono yake ibarikiwe. Bwana, umfungulie madirisha ya mbinguni na umwagie baraka. Anayetoa zaka sehemu ya 10 ya mapato yake, Bwana umbariki, kazi ambayo anaifanya ibarikiwe. Na pia Bwana, kila ambaye anatoa sadaka, Mungu naomba sehemu alipotoa fedha hii pazidishwe. Natamka ongezeko la fedha katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Tabibu wa ajabu na rehema za daima, ni dawa yake njema, ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema, ni tabibu,
Ni dawa wa karibu shabi wa karibu.
tabibu na rehema za daima, ni dawa yake njema, ni tabibu ye wa karibu, tabibu na rehema zake za daima, ni dawa, ni dawa,
Amen. Kitabu cha kuloga kwa kupiga mafundo. Sio ili uloge, ila ufungue vifungo ambavyo umefungwa kulogwa. Kitabu hiki kinaonyesha mtu ambaye anaweza akalogwa akafungwa, hatua ikafungwa. Ni kulogwa umefungwa mafundo, ila hapa kuna maarifa ya kuyafungua mafundo hayo kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jipatia kitabu hiki usome na ujifunze namna ya kufungua mafundo ya wachawi. Maombi ya kuvunja laana. Laana ni maneno ya kinyume ambayo umetamkiwa na mtu mwenye mamlaka ya rohoni au mamlaka ya mwilini. Kwa kuna maombi ya kuvunja hayo maneno. Vikao vya uharibifu. Kabla mtu hajaharibikiwa, vinaanza kwanza vikao. Wanakaa ili waharibu mtu. Kwa hapo unajifunza namna ya kusambaratisha vikao hivyo, ili wewe kila wakipanga uharibifu wanaharibika wao wenyewe kwa jina la Yesu. Na kitabu cha maombi ya kushindana. Amen. Nimesema amen. Na flashi ya maombi ya masaa 24. Naomba usimame. Kesho Alhamisi kuna ibada ya vijana, na Ijumaa kuna ibada tu ya kawaida kama ilivyo desturi yetu. Lakini usiku kuna mkesha mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu, ninawabariki watu wako wa thamani. Mtu anapoondoka, baraka zako zimfuate na kumpata. Mungu akujalie kuona heri na siku nyingi. Uwe kama mti uliopandwa kando ya mto wa maji mengi, ambao unazaa matunda kwa wakati wake, na tawi lake halinyauki. Na yote uyafanyayo ninaagiza yafanikiwe katika jina la Yesu. Ufanikiwe kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye masomo yako, kwenye familia, na yote uyafanyayo yafanikiwe. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na akufadhili. Katika jina la Yesu Kristo, adui zako wajikwae na waanguke, bali wewe usimame na kuwa imara. Kila mpango wa kuzimu kinyume chako, ninaagiza uharibu wao walioupanga katika jina la Yesu Kristo. Yeye aliyetega mtego ili wewe unaswe, ninaagiza anaswe yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Yeye aliyechimba shimo ili utumbukie wewe, naagiza atumbukie mwenyewe katika jina la Yesu, bali wewe uwe salama. Bwana akuokoe na mtego wa mwindaji. Imekuwa hivyo na kuzidi katika jina la Yesu, amen. Nenda na amani ya Bwana. Mungu akubariki. Kama una sadaka yako maalum unaweza kuitoa mbele hapa.